Mpenzi mtazamaji, kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo kwenye milima inayoinukia tarafa la Fizi na kibaridi kinachotanda katika mji wa Baraka. Hii ni Tukutam TV kutoka mashariki mwa DRC. Mimi ni Dinamike Malembe wa TKTV. Karibu kufata muhtasari wa habari na habari zetu za siku ya leo. Ni kwamba katika habari zilizokwenda kugonga mwamba siku ya leo kwenye meza ya uhariri ya Tukutam TV ni kwamba hali ya usalama bado ni tete kwenye vijiji vya Mulamba na Kaniola kufuatia mapigano yanayoendelea mara kwa mara kati ya AFC M23 wakipigana na wazalendo huko Kivu Kusini magharibi mwa mji wa Bukavu. Nitakujuza na habari za mwananchi mmoja mchungaji wa kanisa la Maisha Mapya ambaye aliuawa kwa kufyatuliwa risasi na mwenye umri wa miaka 50 nyumbani kwake katika kata la Mashujaa wa Uhuru pa Bukavu. Ni tariki 11 Agosti mwaka huu tunao. Vilevile jeshi la taifa nchini Kongo FARDC linashutumu na kuchongea vikali muungano wa waasi AFC M23 kuzidisha kufanya mashambulizi jimboni Kivu Kaskazini na Kusini kwa kukiuka mikataba inayosainiwa kila siku ya amani huko Washington nchini Marekani. Na vile vile baadhi ya gazeti za habari zinaendelea kuhakikisha kuonekana kwa baadhi ya makundi mbalimbali na watu wa wazalendo katika kata mbalimbali za mji wa Bukavu, jambo ambalo halijathibitishwa na mashirika yote ya kiraia. Kuna hayo na mengine mengi, mpenzi mtazamaji, karibu kufata zaidi habari zetu za siku ya leo. Jeshi la taifa nchini Kongo FARDC linashutumu na kuchongea vikali muungano wa waasi AFC M23 kuzidisha kufanya mashambulizi jimboni Kivu ya Kaskazini na jimboni Kivu ya Kusini, huku wakikiuka mikataba ya amani inayosainiwa kila mara na kila siku huko Washington nchini Marekani. Kwenye kibarua chao kilichotangazwa tariki 12 Agosti mwaka 2025, Jenerali Meya Ekenge Bomusa Sylvain, msemaji wa jeshi la taifa FARDC, amesema mashambulizi hayo yanatekelezwa pia na mauaji ya kikatili dhidi ya raia, zaidi kabila la Wahutu jimboni Kivu Kaskazini. Hata hivyo, FARDC wameweka kidole pia kukosea kwenda kinyume na mikataba ya amani inayosainiwa kila siku mjini Washington na uko Doha. Hali ya usalama bado ni tete kwenye vijiji vya Milamba na Kaniola kufuatia mapigano ya mara kwa mara kati ya AFC M23 wakipigana na wazalendo huko Kivu Kusini magharibi mwa mji wa Bukavu. Mwananchi mmoja mchungaji wa kanisa la Maisha Mapya mwenye umri wa miaka 50 aliuawa kwa risasi nyumbani kwake mtaa wa Michombero ndani ya kata la Mashujaa wa Uhuru pa Bukavu tariki 11 Agosti mwaka huu tulio nao. Watu wasiojulikana walivamia nyumbani kwa marehemu ajulikanaye kwa jina la Kili Bahati Kazibaziba, alipata risasi za moto kifuani mwake na kufariki papo hapo. Tukio hilo linaaminika kutekelezwa na magaidi wa RDF AFC M23, zilimaliza duru zetu za mahali. Mpenzi mtazamaji, tukiendelea na habari hizi ni kwamba madhehebu 8 ikiwemo kanisa la Uhamisho nchini Kongo Revei yametoa lawama kwa makanisa ya Kikristo nchini Kongo ECC na kanisa la Kikatoliki haswa maskofu nchini Kongo Senko kukaa kimya na kushindwa kushutumu Rwanda kwa uvamizi wake dhidi ya nchi ya Kongo. Madhehebu hayo yanasema kwa nini kanisa la Kikatoliki wanajifanya wapenda amani ya Kongo kupitia njia za mazungumzo, lakini hakuna hata siku moja kanisa la Kikatoliki liliwahi kufanya barua au kwenda kushutumu serikali ya Rwanda dhidi ya mauaji ambayo wanaendelea kuiendesha kwenye serikali ya nchi ya Kongo na raia wapatikanao mashariki mwa nchi ya DRC. Zehebu hizo zinasema kwamba kanisa la Kikatoliki pamoja na makanisa ya Kikristo nchini Kongo, wote hao hawapo kwa ajili ya kutafuta amani ya kudumu nchini, bali kwa ajili ya kujitangaza na kutafuta umaarufu kupitia damu za Wakongomani zinazoendelea kila siku kumwangika kila siku nchini Kongo chini ya macho madhaifu ya utawala, chini ya macho ya udhaifu ya utawala wa kitaifa na tawala za kimataifa. Mpaka sasa wananchi wanaendelea kufanyiwa vitendo vya ukatili na jeshi la Rwanda, yakiwemo mauaji, ubakaji, uporaji, vile vile vitendo vingine kinyume na ubinadamu. Vilimalizia au walimalizia kusema makanisa hayo ya uhamisho nchini Kongo au les Eglises de Reveil katika lugha la Kifaransa. Mpenzi mtazamaji, ni kwamba serikali ya Rwanda imetupilia mbali tuhuma za Umoja wa Kimataifa kwamba jeshi lake limekuwa likiunga mkono waasi wa M23 wanaopigana mashariki mwa nchi ya Kongo na katika kuhusika na mauaji ya mamia ya raia.
Taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Rwanda imesema madai hayo yanaweza tena kuzoofisha juhudi zinazoendelea za kidiplomasia na mazungumzo ya amani kutatua mzozo huo. Mwezi Agosti, mkuu wa haki za kibinadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk alieleza kusikitishwa na mauaji ya raia 319 yaliyotekelezwa na waasi wa M23. Kabla ya kutamatisha habari hizi, mpenzi mtazamaji, nende nikujuze kwamba baadhi ya gazeti za habari zinaendelea kuhakikisha kuonekana kwa baadhi ya wanajeshi wa wazalendo mjini Bukavu kwenye kata za Panzi, Kasie, Chiragabwa, Mulengezi na juu ya parukia Chai, jambo ambalo halijathibitishwa hata mara moja na kundi lolote lile la wazalendo kutoka maeneo mbalimbali ya Kivu Kusini. Hii ni Tukutane TV, tumalizie na habari za uko nchini Marekani. Serikali ya Marekani imewafungulia mashtaka rasmi raia kadhaa wa kimataifa akiwemo raia mmoja wa Uganda kwa tuhuma za kushiriki njama ya kusafirisha silaha za hatari za kijeshi kwa Cartel de Jalisco Nueva Generación, moja ya magenge ya ukatili mkubwa duniani. Miongoni mwa waliotajwa ni Peter Dimitrov Mishev, Mikael Katungi raia wa Uganda, Elisha Oziambo Asumo raia wa Kenya na Subiro Osmand Mwapinga raia wa Tanzania. Wanastakiwa kwa kusambaza silaha za kijeshi kwa njia ya magendo zikiwemo kijibomu, vifaa vya kurusha makombora, bunduki za umbali mrefu, mabomu ya kutega ardhini na silaha za kupambana na ndege za kivita. Kwa mujibu wa ofisi ya mwanasheria mkuu wa wilaya mashariki ya Virginia, watumia hao wanadaiwa kutumia mbinu za udanganyifu ili kupata cheti za mtumiaji wa mwisho kutoka Tanzania, wakidai kuwa silaha hizo zingetumika nchini humo. Hata hivyo, uchunguzi umebaini kuwa lengo lilikuwa kuzisafirisha kwenda nchini Mexico. Silaha zipatazo 50 za kivita aina ya AK-47 pamoja na magazini na risasi zilisafirishwa kutoka Bulgaria kama mzigo wa majaribio kwa kutumia nyaraka za kugushi. CGNL ambayo ni Februari mwaka huu iliorozeshwa rasmi kama kikundi cha kigaidi kupitia amri ya kiutendaji ya 13224 lina historia ya ghasia, mauaji na biashara haramu ya dawa za kulevya. Inadaiwa kuwa lilipanga kutumia silaha hizo kuimarisha usafirishaji wa dawa za kulevya kwa njia ya meli kuingia Marekani. Uchunguzi wa kesi hii unaratibiwa na shirika la kukabiliana dawa za kulevya DEA kupitia kitengo cha uchunguzi wa pande mbili kwa kushirikiana jeshi la polisi la kitaifa la Ugiriki. Operesheni hii ni sehemu ya kampeni ya kitaifa inayojulikana kama Operation Take Back America yenye lengo la kuvunja mitandao ya uhalifu wa kimataifa na kulinda raia dhidi ya uhalifu wa kutumia nguvu. Hadi sasa hayo yote ni tuhuma tu. Kwa mujibu wa sheria za Marekani, kila mtuhumiwa huchukuliwa kuwa hana hatia hadi atakapopatikana na hatia mahakamani. Mpenzi mtazamaji, na ni hapa nitakuwa nimetamatisha habari zetu za muda mfupi siku ya leo kutoka chaneli yetu ya Tukutane TV. Kama nilivyokwenda kukuambia kwamba tunapeperusha matangazo yetu kwenye kibaridi kinachoinukia milima mikuu ya tarafa la Fizi mashariki mwa nchi ya Kongo. Mimi ni Dinamike Malembe wa TKTV, aliyoko nyuma ya kamera Mwite Pepe Wilonja. Karibu katika matangazo mengine. Kwaheri.